Mungu wangu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Ninakushukuru Mungu kwanza kwa neema ya pumzi yako ya uhai, lakini pia ninakushukuru kwa rehema na pendo lako ambalo limekuwa juu yetu katika siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Tunakushukuru kwa utukufu wako ambao Baba umetuatamia kwa namna ya kipekee kabisa usiku wote tulivyokuwa tumepumzika. Huenda kilio kikaja usiku, lakini asubuhi siku zote Mungu aliye hai, wewe huwa unaleta furaha kwa wanadamu, na ndio maana imekupendeza tena Ijumaa ya leo tunapoenda kukumbuka tukio la muhimu sana la kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu. Ndani ya mioyo yetu tumejawa na shukurani kubwa. Ndani ya mioyo yetu tunakutukuza sana Bwana Yesu kwa upendeleo huu wa kipekee kabisa ambao umetupa ili tukaweze kukutukuza wewe na kufanya kumbukizi hii muhimu sana katika maisha yetu. Na Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana unapoenda kunitumia kwa ajili ya kusema neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kunitumia katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kipekee sana ninapenda kumshukuru Mungu, na kwa kuwa leo ni siku muhimu sana tunapoenda kufanya kumbukizi ya tukio muhimu sana katika dunia hii, tukio la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, kumbukizi ya tukio la kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo siku ile alivyokufa pale msalabani. Moyo wangu una mambo mengi ambayo ninatamani kwenda kusema kwa ajili ya jambo hili, na ni shauku ya moyo wangu tukaambatane pamoja. Ninadhani unakumbuka mpendwa wangu, tumekuwa tukijifunza kwa habari ya tabia za kanisa la Kristo lililo hai, na somo hili ninakuahidi katika jina la Yesu, tukimaliza tu Pasaka, nitarudi tuendelee nalo tena. Nitarudi niweze kuendelea nalo tena kwa utukufu wa Mungu. Lakini Ijumaa ya leo, kesho Jumamosi pamoja na Jumapili, nitatamani sana niweze kuzungumza mambo maalumu kwa habari ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pamoja na kufufuka kwake. Haya ni matukio muhimu sana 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 ambayo tunapaswa kujifunza, mioyo ya watu iweze kukumbushwa, mioyo ya watu iweze kuhuishwa, ili tuzidi kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Mathayo sura 27, ninaweza nikasoma kidogo mistari kadha wa kadha ambayo inaweza kutusaidia kwa sehemu kuweza kujifunza pamoja tunapofanya kumbukizi ya tukio hili. Na kuna mambo kadhaa leo nitaenda kukufundisha ambapo Pasaka ya mwaka huu ikaweze kutufundisha. Pasaka ya mwaka huu ikaweze kutufundisha mambo kadhaa. Mathayo sura 27 ukianzia mstari wa 27 anasema, ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu. Wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi wakampiga-piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene jina lake Simoni, Huyu akamshurutisha uchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Goligota, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao walipokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani. Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, aliokoa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na muokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Mstari wa 51 anasema, natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Mpendwa mwana wa Mungu, kuna mambo kadhaa ninataka nijifunze na wewe Ijumaa ya leo tunapofanya kumbukizi ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna mambo kadhaa ninataka nijifunze na wewe tunapofanya kumbukizi ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Hili ni tukio la msingi sana. Sikukuu ya Pasaka ni moja ya sikukuu kubwa katika dini kuliko sikukuu yoyote unayoifahamu katika historia ya sherehe au sikukuu za Kikristo. Kwa nini ni sikukuu kubwa kuliko sikukuu zote? Kwanza, katika Agano la Kale, sikukuu ya Pasaka ndiyo msingi wa kuanzishwa kwa taifa linaitwa Israeli. Wasomaji wa Biblia wanaweza wakawa wanajua historia hii. Kuanzishwa kwa kanisa la Israeli kuliambatana na kumbukizi ya sherehe inaitwa Pasaka. Nyakati zile ambazo wana wa Israeli wakiwa wamekaa utumwani miaka 430, na walipomlilia Mungu, Mungu akamtokea Musa katika jangwa akamwambia, ninakutuma kwenda kuwaokoa watoto wangu ambao wananililia. Waambie nimesikia kilio chao, nimeona kuonewa kwao, na kwa sababu nilikwisha kuahidi kupitia baba yenu Ibrahimu, Isaka pamoja na Yakobo kwamba nitawaokoa, basi ninakutuma Musa, nenda ukawaambie ya kwamba nitakuja kuwaokoa. Musa alivyoenda kuambia wana wa Israeli, kuliambatana na matukio kadha wa kadha, lakini pamoja na matukio hayo, matukio ambayo yalikuwa ni ya muhimu sana yalikuwa ni mapigo 10 ambayo Mungu aliyapiga juu ya wana wa Misri. Aliwapiga Waisraeli, amini wa Misri mapigo 10. Pigo la kwanza likapigwa, Israeli hakutoka Misri. Pigo la pili likapigwa, pigo la tatu, pigo la nne, pigo la tano, mpaka pigo la 9. Lilivyopigwa pigo la 9, Mungu akamwambia Israeli, Pigo la 10 ndilo litakalo kufanya uweze kutoka katika utumwa huu. Na lilikuwa matukio 9 yote Mungu alipiga, lakini mwanadamu, wana wa Israeli hawakushirikishwa. Katika pigo la 10 Mungu alitaka Israeli ashiriki. Na kushiriki kwake kulikuwa hivi, akamwambia Musa na Haruni, waambieni wana wa Israeli wachinje mwanakondoo asiye na kasoro wa mwaka mmoja, au kama hakuna mwanakondoo basi wachinje mbuzi. Basi mnyama huyo mwanakondoo ataliwa na kila familia katika familia. Kama wanaona kwamba inaweza ikaongezeka labda na familia nyingine, it's okay, lakini asema kila familia watakula mwanakondoo huyu asiyekuwa na kasoro yoyote. Masharti yake wakaelezwa kwamba wakishamchinja ile damu ya yule mwanakondoo waipake kwenye vizingiti vya milango yao, vizingiti vya milango yao pamoja na juu ya vizingiti vile. Na Mungu akawaambia kwamba malaika atapita katikati ya nchi nzima ya Israeli, ya Misri. Nyumba yoyote atakayokuta kuna damu hataangamiza. Kwa hiyo malaika alivyofika akaanza msako nyumba kwa nyumba, akapita kwa wana wa Israeli. Kila mahali alipoikuta ile damu hakuweza kuangamiza. Lakini kwenye nyumba za Wamisri yule malaika aliua, aliangamiza kila familia ambayo hakukuwa na damu kwenye vizingiti vya nyumba zao. Tukio hili lilikuwa lina maana gani? Mungu alimwambia Israeli, akamwambia hivi, watoto wenu watakapouliza kwa nini mnasherehekea sikukuu hii ya Pasaka, muwaambie kwamba ni kwa sababu ya sikukuu hii sisi tulitoka kwenye utumwa, sisi tulikombolewa. Kwa hiyo tunapozungumza Pasaka katika Agano la Kale, Pasaka ni sadaka, ni sadaka yule mwana-kondoo aliyetolewa. Lakini pia Pasaka ni sikukuu ambayo wana wa Israeli wanakumbuka ukombozi wao waliokombolewa kutoka Misri kwenda Kanaani. Mpaka leo tunavyozungumza, Israeli wanakumbuka tukio hili la muhimu sana. Lakini kwetu katika Agano Jipya tunakumbuka Pasaka kwamba ni sikukuu muhimu sana ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitukomboa pale msalabani. Yeye mwenyewe Bwana Yesu alivyokuwa anakusanya, alivyokuwa katika huduma hapa duniani, dakika za mwisho kabisa aliwakusanya wanafunzi wake akawaambia, ninatamani sana kuila Pasaka pamoja na ninyi kabla sijachukuliwa. Akamwambia, hebu leteni, leteni mniandalie Pasaka, nendeni mkaniandalia Pasaka. Na kweli wakaenda wakamwandalia Pasaka katika nyumba fulani. Kwa hiyo na katika tukio hili alivyokuwa anakula Pasaka pamoja nao, akawaambia kunyweni damu, kunyweni divai hii, hii ndiyo damu yangu inayotolewa kwa ajili ya wote, kwa ajili ya ondoleo la dhambi na wanadamu wote. Lakini akawaambia, kuleni mkate huu, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya watu wote. Mpendwa mwana wa Mungu, matukio haya yalikuwa ni muhimu sana katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka. Na Biblia inasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa 7, anasema basi tujisafishe tukatoe ile chachu ya kale tupate kuwa donge jipya, kama vile tulivyo hatukutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Kwa hiyo Kristo mwenyewe alijitoa kuwa Pasaka ili afanyike kuwa ukombozi kwa ajili ya wanadamu wote ulimwenguni. Sasa unaona tukio hili la kipekee sana, Bwana Yesu alivyokuwa anapelekwa pale msalabani kwa ajili ya kwenda kuangikwa. Kuna mambo ambayo ninataka nijifunze na wewe kupitia maneno haya ambayo nimesoma mbele zako. Kuna mambo ambayo ninataka Pasaka ya mwaka 2023 ukumbuke. Jambo la kwanza, mpendwa mwana wa Mungu, Pasaka ya mwaka 2023 ukikumbusha kwamba Bwana Yesu alidhalilishwa kwa ajili yangu ili niweze kuokolewa pamoja nawe. Mpendwa mwana wa Mungu, tumesoma maandiko. Hawa watu walimvua nguo Bwana Yesu. Walimvua nguo ndugu. Walimvua nguo, walimdhalilisha, walimpiga, walimtemea mate, walimuonea, walimdhihaki, walimtukana, walimtemea mate. Ndugu, Bwana Yesu alifanyiwa kila aina ya udhalilishaji ili mimi niweze kuokolewa, ili wewe uweze kuokolewa. Bwana Yesu alifanyiwa kila aina ya udhalilishaji, alifanyiwa kila aina ya ukatili, alifanyiwa kila aina ya upuuzi ambao ungeweza kuuzungumza, lakini dhamira yake ilikuwa ni moja tu, aniokoe mimi, akuokoe na wewe unayesikia sauti hii. Yesu alidhalilishwa huku kote kwa ajili ya wokovu wangu na kwa ajili ya wokovu wako. Wakati mwingine inaweza ikawa inanishangaza sana namna ambavyo sisi hatuko tayari kuupokea wokovu, namna ambavyo mwanadamu hayuko tayari kuupokea wokovu, namna ambavyo mwanadamu hayuko tayari kumpokea Yesu. Huwa inanisikitisha sana, huwa inanisikitisha sana. Lakini Biblia inasema kwenye Efeso 2:8 kwamba sisi sote tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani iliyo katika Kristo Yesu. Kwa hiyo ninapojifunza maandiko haya, ninatambua kwamba neema ya Mungu iko juu yako mpendwa wangu Ijumaa ya leo, iko tayari kukuokoa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo imefunuliwa kwa wanadamu wote iko tayari mpendwa kukuokoa na wewe. Kwa hili ni jambo ambalo ninataka ulielewe kwamba Bwana Yesu alidhalilishwa kwa ajili ya wokovu wangu, kwa ajili ya wokovu wako. Wakati mwingine kwenye makanisa tunaweza tukawa tunacheza na wokovu kweli kweli, lakini kwa sababu watu hawajui thamani kwamba yuko mwanaume Yesu Kristo ambaye alikufa pale msalabani, aliangikwa pale msalabani, akadhalilishwa, akatemewa mate, akadhihakiwa, akafanyiwa kila aina ya udhalilishaji, lakini mwisho wake alifanyika kuwa ukombozi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haya ndiyo mambo ambayo ninataka ujifunze katika Pasaka yetu ya mwaka 2023. Na nadhani pia nisisahau mimi pamoja na timu yangu, kwa niaba ya timu yangu, kwa niaba ya watumishi wa Mungu ambao Mungu amenipa neema kutumika pamoja nao, kwa kweli tunakutakia maadhimisho mazuri kabisa ya kumbukizi ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo alipokubali kufa pale msalabani kwa ajili ya uovu, makosa na dhambi zangu. Na katika haya yote, jambo la pili ambalo ninataka ujifunze pamoja na mpendwa mwana Mungu, hebu jifunze kuvumilia unapopita katika mateso. Jifunze kuvumilia unapopita katika mateso. Nadhani sio watu wengi kwenye kanisa huwa tunatambua tunapopita kwenye mateso tunafinywangwa. Nafikiri si wengi wetu huwa tunatambua hilo, lakini ninataka Pasaka ya mwaka 2023 ikusaidie kuelewa kwamba tunapopita katika majaribu, Mungu yuko pamoja na sisi. Angalia Bwana Yesu, pamoja na kwamba alikuwa ni mwana wa Mungu, pamoja na kuitenda kazi ya Mungu kwa uzuri kabisa na utakatifu, lakini angalia hiki kinachoenda kutokea. Unaona jinsi ambavyo alipitishwa kwenye majaribu. Na mimi ninakuombea neema ya Mungu. Hebu jifunze kuwa na hekima, jifunze kuwa na maarifa, jifunze kuwa na hekima na maarifa kwa ajili ya mateso unayoyapitia. Mateso unayoyapitia ni mateso ya muda tu, wala hayawezi yakadumu mpendwa wangu. Mateso hayo hayawezi kudumu. Mateso hayo ni ya muda mfupi, yatapita na Mungu atakuokoa. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Korinto sura 10 mstari ule wa 12 na wa 13, anasema yeye ajidhaniaye kuwa amesimama aangalie asianguke. Anasema jaribu halikumpata mtu mwingine isipokuwa lile jaribu la kawaida, ambalo hata kama tukipitishwa kwenye majaribu hayo, anasema kwamba tukipitishwa kwenye majaribu hayo yuko tayari kabisa kufanya mlango wa kutokea. Kwa hiyo ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu pia ambaye unafuatilia sauti hii ya leo kwa ajili ya ujumbe huu wa kinabii, ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu ya kwamba Bwana akupe maarifa, ya kwamba Mungu akuponye, ya kwamba Mungu akuweke huru, Mungu akusaidie unapopita kwenye jaribu hili, Mungu akuponye na jaribu hili mpendwa mwana wa Mungu. Lakini ninachotaka utamani kuelewa, uelewe kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe, hawezi akakuacha, yuko tayari kukuhudumia ili ukaweze kutoka katika hilo jaribu. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu mpendwa mwana wa Mungu, ukaweze kuelewa jambo hili, hata tutakapopita katika majaribu, Mungu yuko pamoja na sisi. Asubuhi ya leo mimi ninataka niombe na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninataka niombe kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Siku nzuri ya Ijumaa ya leo tunapoenda kufanya kumbukizi ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, mtu mmoja akasaidiwe na Bwana kuweza kulisimamia kusudi la Mungu, kuweza kumsimamia Kristo, kuweza kulisimamia kusudi zuri la Mungu. Ninataka mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu asubuhi ya leo. Hebu ungana pamoja nami, sema: Bwana Yesu, Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Ninaomba Bwana unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninaomba uniongoze, ninaomba unitawale siku zote za maisha yangu, niweze kukutumikia wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukapate kunisaidia katika jina la Yesu ninaomba, amen. Hebu tulia nikaweze kuomba kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu ambaye umekubali kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninataka kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Weka mkono wako kifuani na sema, rudia maneno haya ambayo ninasema usiku wa leo. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini jioni ya leo ninaungama uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu ambazo nimekutenda katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba unihurumie. Lakini asubuhi ya leo ninaomba Bwana Yesu unikomboe, uniweke huru. Mawazo yote mabaya ninadhabihu mikononi mwako. Baba, ninaomba ukamtetee. Mungu wangu, naomba ukamtetee mtoto wako huyu, mpake mafuta matakatifu, achilia karama, achilia huduma Bwana ndani yake, maana huyu ni mtumishi wako. Naomba Baba ukaendelee kuachilia huduma na karama mbalimbali, ukaendelee kumpa uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukapate kumsaidia kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai. Tunaidhabihu Ijumaa ya leo Baba, tunapoenda kufanya kumbukizi ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani, wewe uliyetufia kwa gharama kubwa ambayo tuweze tukaifananisha na kitu chochote kile. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu, mkono wako ukatujalia neema ya mapumziko mazuri, ili kesho tena tukaendelee kulitumikia kusudi lako katika mapenzi yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru. Mimi nikutakia baraka za Mungu, tuendelee kumtukuza Mungu hasa katika siku hizi tatu za kumbukizi la kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru. Nipende tu kukutakia Ijumaa yenye baraka sana. Nikutakie Ijumaa yenye neema, nikutakie Ijumaa yenye utukufu. Hebu Mungu akapate kukuatamia. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru. 0758443873.
Mtakatifu.